Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The High Table. Tumekutana na wabunge mbalimbali, viongozi kadha wa kadha ambao tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na maeneo ambayo wanayaendesha, maeneo ambayo wanayaongoza. Na leo tuko na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela. Mheshimiwa, karibu sana hapa Uhondo Online TV.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza poleni sana kwa shughuli za kamati za bunge zinaendelea Dodoma.
Asante sana,
Kwa hiyo ya poleni sana, lakini pia hongereni sana.
asante sana.
Kabla ya mambo mengi ambayo nataka tuzungumze kuhusiana na wewe, lakini pia kuhusiana na mambo ambayo unayafanya mkoa wa Mwanza kama mbunge viti maalum, nataka nijue vitu vitatu. Siasa, nani alikuinspire kwenye siasa? Ilikuwaje kuingia kwenye siasa? Ama siasa ilikuwa wakati uko shule, ulikuwa na ndoto hizo za kuwa mwanasiasa ama nyumbani kuna mlolongo wa siasa pengine?
Kwa kweli
Yes.
sikuwa mwanasiasa kabisa.
Mm.
Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa mfanyabiashara na bado ni mfanyabiashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kuangalia bunge na viongozi mbalimbali hasa wanawake, nakumbuka enzi hizo alikuwepo Amina Chifupa ambaye ni marehemu, lakini kuna dada mwingine alikuja akaibuka anaitwa Vicky Kamata.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli walikuwa wanani-inspire sana, lakini aliyenifanya kabisa nikathubutu kwenda kugombea alikuwa ni Bwana Msukuma, Mheshimiwa Msukuma, Kasheku.
Mm. Mm. Mheshimiwa Msukuma, Joseph Kasheku Msukuma. Aha.
Kwa kweli alikuwa ananifurahisha sana, utendaji wake wa kazi na mambo mengi, kwa sababu na yeye pia katokea kwenye biashara na bado ni mfanyabiashara.
Mm. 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 Ndio.
Kwa nikaona oh, kumbe inawezekana hata mimi nikatoka kwenye biashara nikaingia kwenye siasa, yeah, hasa wanawake.
Mm. Mhm. Kwenye kuwatetea wananchi. Mm. Okay. Mm. Okay. Ni nini ambacho ulikiona kwenye kwa upande wa wanawake mkoa wa Mwanza pengine hawasemiwi? Kuna jambo uliona ambao pengine kwa hili nikienda bungeni nita nani zaidi? Mm.
Hapana, wabunge waliokuwepo kwa kweli pia walifanya vizuri.
Mm.
Siwezi kusema kwamba kwa wasemea wamewasemea sana, lakini pia
Mm. Mm.
serikali inafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Serikali iliyokuwepo wakati huo na hata zilizopita zote kwa kweli zimekuwa, hatuwezi kusema kwamba walikuwa wanafanya vibaya, wamefanya vizuri sana.
Mm. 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 Okay.
Na hata sasa hivi unaona tuna mwanamke jemedali kabisa, mama yetu, rais wetu mpendwa.
Mm. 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 Nataka nigusie hapo. Nataka nigusie hapo kwamba umeingia madarakani 2020 wakati serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, lakini pia tukuchukua muda mrefu mheshimiwa kama ameondoka.
Ndio.
Akiingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana serikali ya awamu ya sita.
Ndio.
Nataka utuambie, wewe ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Nataka pengine sasa uwe kama mshuhuda ama kama shahidi kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan yale ambayo ameyafanya kwa mkoa wa Mwanza, pengine unajua watu wanaweza kawa wanasikia sikia tu sasa wewe kama mbunge, wewe ndio msema kweli kabisa.
Yeah.
Karibu sana.
Ni kweli. Asante sana kwa kweli.
Mm.
Kuhusu Mama Samia nina mengi sana mazuri ya kumpongeza, na sio tu kumpongeza.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, anayoyafanya ni makubwa, hasa nikiangalia kwa Tanzania yote, lakini kwetu sisi mkoa wa Mwanza amefanya mambo mengi makubwa makubwa mno ambayo kwanza hatukuyategemea, lakini hata kwa taifa letu kwa ujumla makubwa sana.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Kwanza kabisa nikiangalia mtangulizi wake aliacha daraja la Busisi Kigongo kwenda, ndio hili lilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wana Mwanza kwa ujumla na kuelekea nchi jirani huko, sababu huwezi kufika Geita bila kupita labda Sengerema au bila kuvuka pale.
Mm. Mm. La Busisi lile. Ya kutoka pale Kigongo kwenda mpaka pale Busisi, ya ng'ambo ya pili kule ndio. Mm. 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 Sangre Kamanga au huku Busisi kule, ndio pale.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini Mheshimiwa hayati Magufuli aliliona hilo akalianzisha, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kila nafsi itaonja mauti, akawa ametangulia mbele za haki.
Ndio. Mm. Mm. Yeah. Ni kweli. Mm.
Lakini alimwacha jemedali mwenzie ambaye alikuwa yuko naye bega kwa bega kuanzisha hayo mambo yote.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuwashuhudia Watanzania kwamba mwanamke anaweza, tena sio kidogo, kwa 120% au na zaidi, kwa sababu yeye kama mama, na kama unavyojua kina mama huwa wanaweza mambo mengi.
Mm. Yeah. Kabisa. Ndio. Ndio. Mm. Ni kweli.
Anaweza kuwa mlezi wa watoto nyumbani, lakini vile vile ana biashara anasimamia, vile vile kaajiriwa, vile vile ni mke.
Mm. Ndio. Kama mke majukumu. Kama mke pia. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke kwa kweli anaweza kubeba mizigo mingi kwa wakati mmoja.
Wakati mmoja. Ndio.
Ninachofahamu, na tangu nimeingia kwenye siasa nimejifunza vitu vingi, nimeviona vingi.
Mm. Mm. Yes.
Kuwa mtu kuwa rais sio jambo rahisi, ni jambo gumu na linahitaji ushupavu wa hali ya juu.
Mm. Kabisa. Mm, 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 mm.
Kwa kweli Mama Samia ni mfano kwetu sisi wanawake kwamba tunaweza kufanya mambo mengi sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tusije tukajiweka nyuma kwa kuona kwamba labda mimi ni mwanamke siwezi, lakini kila ambacho anaweza kufanya mwanamume hata sisi tunaweza, tena sana.
Mm. Mm. Okay.
Na Mama Samia amelithibitisha hilo, na kila mtu ambaye kweli anaenda kwenye haki atalishuhudia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mwanza lile daraja hivi ninavyoongea na wewe ni 98%, almost 99.
Mm. Mm. Kukamilika.
Tuseme kifupi limeisha, sababu palipobaki ni padogo mno.
Mm. Mm, ni kweli. Mm, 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 mm.
Nafikiri mwisho wa mwaka huu Mungu akipenda tutakuwa tumelikamilisha na itakuwa linakabidhiwa rasmi.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ukiachilia hapo, kuna meli zimejengwa na zinaendelea kujengwa.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kuna meli kubwa sana inaendelea na ule ujenzi kama kawaida.
Mm. Mm.
Kuna meli ambazo zilikuwepo
Mm. Mm.
zilikuwa labda ni mbovu, sasa zimefufuliwa, zimerekebishwa, zimetengenezwa kwa upya.
Mm. Ndio. Ndio.
Meli za mizigo Umoja ilikuwa inaenda Uganda, sasa zinafanya kazi.
Ndio.
Victoria inafanya kazi, Butiama inafanya kazi.
Okay. Yeah.
Kwa kweli, na bado wanaongeza vivuko vya aina mbalimbali sehemu ambazo zilikuwa hazina vivuko au hazifikiki.
Okay. Okay. Mm.
Tukirudi kwenye mabarabara, kwa kweli bado serikali ya awamu ya sita inafanya mazuri sana.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tukienda kwenye mashule, jamani, kila mtu ni shuhuda, hata wewe mwenyewe mwandishi ni shuhuda.
Mm. Ndio. Mm. Kweli.
Hatuna cha kucomplain.
Mm.
Ukiamua sasa hivi upeleke mtoto English medium, umeamua wewe.
Niamua mwenyewe. Yeah.
Lakini huku watoto kuanzia nursery ni bure mpaka chuo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Sasa tuseme nini?
Ni kweli.
Tuseme tuna deni na Mama Samia?
Ah, sio rahisi.
Hakuna deni, hatuna deni lolote na Mama Samia.
Mhm.
Njoo kwenye sekta ya afya, mambo ni mazuri kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Sio tena zile hospitali zamani labda zina mazingira mabaya.
Mm.
Sasa ni hospitali nzuri, safi na huduma ni nzuri kwa kweli.
Mm. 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 Okay.
Hatuna cha kusema kingine zaidi ya kumpongeza na kusema kwamba mwaka 2025, mwaka kesho, ni waombe wakina mama wenzangu, wakina dada wenzangu, wanawake wenzangu wote na wanaume, wa baba zetu, kaka zetu, vijana wetu, twende tukampe haki yake Mama Samia Suluhu Hassan, tukampigie kula ambazo za kishindo.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Tunahitaji angalau tusiwe chini ya 100% kwa mama huyu aliyotutendea ni makubwa sana sana sana.
Okay. Mm. Mheshimiwa Kabula, kulikuwa na shida ambayo kidogo ni ajabu mkoa wa Mwanza, kwamba mkoa wa Mwanza unazungukwa na maji ya Ziwa Victoria pamoja na vyanzo vingine vya maji.
Ndio.
Lakini kulikuwa na shida ya maji mkoa wa Mwanza, jambo la ajabu kabisa.
Ndio.
Maeneo ya Mwanza mjini pale, kwa maana upande wa Nyamagana kule, kwa maana ya Butimba huku, hata pia na upande pia wa Ilemela kule, lakini pia baadhi ya maeneo pia kama Magu kule pia ambapo ni mkoa wa Mwanza wote ambapo pia unazungukwa na maji kote.
Nyamagana. Ndio.
Kama mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza, na tumeona Mheshimiwa Samia amefanya mambo mengi kupitia waziri wa maji.
Ndio. Ndio. Wa maji.
Hebu tushuhudie kidogo hali ya maji kwa sasa hivi ikoje mkoa wa Mwanza?
Hali ya maji kwa Mwanza kwa kweli sio mbaya, ni nzuri kabisa, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa huku Butimba na vitongoji vya karibu na kule, lakini Mahina.
Mm. Mm. Yeah. Mahina kule. Mm.
Lakini kwa sasa kuna ule mradi ambao ulijengwa pale Butimba, umeenda kutatua kabisa ile kero ya maji.
Mm. Mm. Mm.
Na Ninajua kuna miradi mingi inayoendelea. Kwa hiyo najua tunavyoendelea tutakwenda kumaliza kabisa hilo tatizo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ya serikali yetu ya awamu ya sita iko makini, na kwanza kama rais wetu ni mama kama nilivyosema, yeye anajua adha yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Unajua ukiwa mwanamke hakuna mwanamke ambaye hajawahi kujitwisha labda ndoo kichwani.
Okay. Ndo kichwani.
Kwa hiyo tunaelewa kabisa moja kwa moja shida ikoje.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama kwenye hilo yuko makini na hataki mchezo.
Mm. Mm.
Hata bajeti zake, bajeti ya maji iko kubwa, iko vizuri kabisa, na hata kwenye kamati watakaposhauri kwamba bajeti hii tumeiona imekuwa kidogo finyu, serikali huwa haibishi mara moja wala mara mbili.
Okay. Mm. Imekuwa ni juu zaidi, okay. Ndio. Mm. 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 Okay. Ndio.
Moja kwa moja wanakaa vikao, wanakubaliana kiasi ambacho kinaonekana kitafaa kuongezwa kinaongezwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwenye maji mama yuko makini napo sana, na ni kitu ambacho ni muhimu sana, na nia yake ni kumtua mama ndoo.
Mhm. Mm. Ndio kichwani.
Yeah.
Okay. Na kwa upande wa kilimo, mkoa wa Mwanza kuna baadhi ya asilimia kubwa ni wakulima wa pamba na mazao mengine pia mpunga.
Ndio. Ndio.
Kwa vijijini kule kuna mazao mseto, kuna mazao ya chakula, wanalima ulezi, wanalima mihogo, mahindi, karanga na mseto wa vitu vingi sana.
Ndio. Viazi. Ndio.
Na wewe nafikiri unatoka Mwanza vijijini, sio?
Ndio, natoka Kwimba.
Maeneo Misungwi kule, sio? Kwimba kule, okay.
Kwimba.
Sasa unaona kule wengi wanalima mazao kama hayo. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, unaona imefanyaje kwa mkoa wa Mwanza kwa upande wa kwanza kabisa kwa upande wa mbolea, lakini pia wale maafisa ugani kutoa elimu, hali ikoje mkoa wa Mwanza kwa ujumla kilimo?
Hali ya kilimo kwa Mwanza kwa kweli haina shida kwenye kilimo, kwenye ufugaji.
Mm.
Kwa mfano sisi huku Kwimba, wilaya ya Kwimba tunalima sana dengu.
Mm. Mm.
Na ukiangalia kwa Tanzania dengu inatoka sana mkoa wa Mwanza hasa nadhani na Singida.
Mm. Wa Mwanza ndio. Okay.
Lakini Mwanza, Kwimba kuelekea Misungwi huku ndio kwenye dengu zipo nyingi sana za kutosha, na mazao mengi kama choroko, kunde, mahindi, mipunga kule kwetu kuko vizuri.
Mm. Sungwe. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Serikali inajitahidi mambo ya pembejeo na nini.
Mhm. Pembejeo, yes.
Kwa hiyo watu wengi wanapewa elimu, walime kisasa, watumie mbolea za aina gani ambazo ni nzuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuhusu hilo serikali pia iko vizuri, mambo yote yako vizuri sana.
Mm. Okay. Maeneo hayo kwa upande wa nishati ya umeme kwa vijijini huko.
Na umeme kwa kweli tuko vizuri mno.
Mm.
Hata ukiangalia umeme wa vijijini REA, ukiangalia asilimia zilizobaki Tanzania ni chache sana kumalizika.
Mm. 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 REA, yes. Mm. Chache sana ndio.
Kwa hiyo kama tu vijiji ambavyo ni tuchache sana, mbali sana, na ni kuna watu wachache sana labda ndio sehemu ambapo umeme haujafikiwa.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Okay.
Lakini umeme upo, maji sehemu kubwa sana serikali imeshajitahidi, imefanya kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Lakini ambacho naweza nikasema hakuna mwanadamu aliyekamilika au chochote kwamba ukakifanya kikawa 100%.
Mm. Hapana. Yeah.
Hata kama ni hayo maji, unaweza kukuta leo bomba limepasuka, linahitaji matengenezo.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo labda kifupi kwamba yale machache ambayo bado hayajafikiwa, mimi ninajua kadri tunavyokwenda kulingana na budget yatakwenda kusolviwa.
Mm. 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 Mm.
Ya Mama Samia hataki mambo ya lele mama pole pole, anataka watu wafanye kazi.
Ni ni kweli.
Ni rais wa vitendo, ni rais ambaye hataki bla bla.
Mm.
Kuna vitu vinatakiwa vifanyike, budget ipo, kila kitu kiko sawa, mambo yanafanyika.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kama kuna jambo bado lipo, yapo machache.
Ni kweli. Mm. Mm.
Hatuwezi kusema kwamba yote yatafanyika kwa wakati mmoja, na ndio maana kila mwaka huwa tunakuwa na budget.
Mm. Ni kweli. Mbaji kabisa. Mm, kabisa.
Kwa hiyo kama halikufanyika mwaka huu, basi bajeti ijayo ya mwaka kesho
Mm. Mm.
Hata serikali hivyo, hata serikali pia ni vile vile kwamba jambo serikali ya awamu ya kwanza haikuimaliza, awamu ya pili ikaja ikaendelea.
Likafanyika hata kwa kiasi. Haikumaliza,
Yale ambapo ilivyokomea ikaja tatu ikaendelea.
sahihi kabisa.
Tumeona serikali imesisitiza sana kwenye swala la elimu kwa watoto wa kike.
Ndio.
Na iliamua nafikiri ilianza safari, I mean, na awamu ya serikali ya tano kuamua kujenga shule maalum kwa ajili ya wasichana kila mkoa.
Yeah.
Kuna wakati huwa unafanya jitihada za kupita mashuleni kuwahimiza walimu na lakini pengine na watoto wa kike kuzingatia zaidi masomo ili wafike hapo ulipofika wewe?
Kifupi ni kwamba mwitikio ni mkubwa sana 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 sana.
Mm. Yes. Mm.
Tulikuwa mwaka huu tulikuwa tuna ziara na mwenyekiti wetu, maanake mimi ni mbunge ambaye natokea UWT, kwa hiyo Umoja wa Wanawake Tanzania.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tuna bosi wetu ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa UWT Mama Chatanda na makamu mwenyekiti Zainabu Shomari.
Mm. Mm. Chatanda. Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay. Then Mishomari.
Tulizunguka nao Mwanza, ilikuwa ni ziara kama ya siku 10, 12.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipitia pote kwenye mahospitali, kwenye mashule.
Mm. Mm.
Lakini ninachotaka kukushuhudia ni kwamba mwitikio wa elimu ni mkubwa mno.
Mm. Mhm.
Hasa kila mimi nilipokuwa nikifika nilijaribu kuongea na walimu kujua gender balance ikoje.
Mm. Ndio. Mm.
Kwamba najua wanafunzi kama kwa 1200 watoto wa kike ni wangapi.
Yes. Mhm. Mm.
Lakini nilikuta either wako sawa au wa kike wamekuwa wengi kuliko wa kiume.
Mm. Wa kiume.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana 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 sana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa kweli mimi naomba tu wananchi wazidi
Mm.
kuitikia kupeleka watoto shule wote, haijalishi wa kiume wa kike, watoto wote waende shuleni, kwa sababu mtoto akisoma yani anapunguza ujinga mwingi sana, anapunguza mambo, anakuwa na uelewa wa tofauti, jambo ambalo labda lingemchukua muda mrefu kulielewa ambaye hajasoma ni tofauti na yule aliyesoma.
Mm. Shule ndio. Mm. Na ni kweli. Yes. Mm. Ndio. Mm.
Sababu kwa kweli nitoe ombi tu kwa wazazi na walezi wahakikishe wanawapeleka watoto shuleni, kwa sababu Mama Samia ametoa bure kuanzia nasari ambayo ni vidudu.
Mm. Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kuna jina inaitwa vidudu au elimu ya awali, yes, chekechea, elimu ya awali mpaka vyuo.
Chekechea au chekechea. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haina haja ya kuwabakisha watoto nyumbani.
Okay. Na ni kweli kabisa. Mheshimiwa Kabula, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia.
Asante sana.
Nimekusikia bungeni, nafikiri kuna mara kadhaa umekuwa ukizungumzia masuala kama hayo ya elimu kwa mtoto wa kike.
Ndio. Ndio.
Lakini pia umekuwa ukisisitiza wazazi kurithisha watoto wa kike elimu kama ambavyo pengine wangetamani pia wafike kama ulipofika wewe. Nataka tumalizie eneo moja ambapo pia ni la muhimu sana. Umefanya mengi ya kimaendeleo kwa maana ya mkoa wa Mwanza.
Yeah.
Kwanza pia niwapongeze kwenye eneo la michezo. Naona timu ya Pamba naona kwanza nipongeze sana.
Yeah.
Vipi kwa upande wa wanawake michezo huko?
Yeah, tuna timu inaitwa Queens.
Mhm. Mm.
Wanawake wanafanya pia vizuri sana.
Okay, ndio.
Yeah, kwa hiyo kuhusu Mwanza kimichezo pia tuko vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa siwezi kusema tujiweke nyuma, tuko vizuri, Pamba inapanda juu.
Mm. Mm. Mm.
Najua huko mbeleni tutaweza kufika sehemu nzuri zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na hivi mbunge viti maalum ni mtu anaye operate mkoa mzima.
Ndio.
Kuna wakati wao ujikuta unagongana na wabunge wa majimbo. Kwa sasa pengine unajua pengine labda kuna shida mahali, alafu mbunge wa jimbo either haja notice au pengine amelizungumza katika mazingira ambayo pengine wewe binafsi kama mbunge viti maalum haujalizika.
Yeah.
Katika cooperate mkoa mzima huwa haujikuti unagongana na wabunge wa majimbo. Pengine ndio kwa upande wako.
Kwa kweli bahati nzuri wabunge wote wa Mwanza tuna umoja wetu, lakini pia kwa sababu asilimia kubwa tunatoka chama kimoja, CCM, chama tawala, wote tunatoka chama tawala.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Ndio. Nadhani ni wote. Wote. Mm.
Sasa kwanza kawaida ya chama chetu
Mm. Mm.
kinapenda tujione ni watoto kutoka sehemu moja na tuwe wamoja.
Wamoja. Okay. Mm.
Sisi wenyewe tuko wamoja, tunasikilizana, Kwa hiyo kama kuna changamoto mahali kwenye jimbo fulani, mimi nitampigia mwenye jimbo nimwambie, bwana, kuna jambo 1 2 3, labda nakuja, kuna changamoto katika shule fulani au hospitali fulani, au nakuja kuwaona wakina mama kwenye mawodi yao, kwa hiyo nitakuwa kwako labda siku 2 au 3.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. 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 Okay. Yeah. Mm. Mm.
Basi na yeye kama ana jambo la kunisaidia ananiwezesha, labda vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri, hakuna tatizo kabisa kabisa kabisa.
Okay. Mm. Okay. Nataka nitugusie kidogo sana maisha yako binafsi. Umesema ni mfanyabiashara.
Ndio.
Na kabla ya siasa ulikuwa mfanyabiashara. Ubunge haujakubadilisha aina fulani ya maisha kwamba sasa Kabula yule ambaye alikuwa pengine anaweza kapita tu sokoni akala tu mihogo barabarani, Kabula ambaye alikuwa anaweza Kabula tu mfanyabiashara ambaye yani ni yeye tu na maeneo yake ya biashara. Sasa hivi ubunge umekuletea nini cha tofauti kwa maisha yako?
Ubunge kwa kweli
Na yani nini huwezi kufanya ambacho ulikuwa ukifanya kabla rais?
ni vitu vingi sana. Ni vitu vingi, vingine siwezi kuvielezea sana, lakini
Lakini vya kawaida vile ambavyo ni maisha ya kawaida
kwa kweli ni vingi mno, vingi sana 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 sana.
Mm. Mm.
Labda kuna vitu nilikuwa navipenda kuvifanya au mavazi au nini.
Mm. Sasa huwezi. Mm.
Kwa ni vitu automatically bila wewe kulazimishwa, unaweza ukajikuta unaona hapana, mimi ni kiongozi, natakiwa niishi katika misingi fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yeah, automatic tu binadamu kama kawaida, kulingana hata na umri unavyokwenda au watu unaokaa nao, utajikuta wewe mwenyewe umekaa kwenye sehemu ambayo unatakiwa kukaa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lakini kikubwa nimejifunza vitu vingi, nimeona kwamba kumbe ninaweza nikafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, sio tu biashara.
Mm. Mm.
Naweza nikawa mwanasiasa, lakini pia na biashara vyangu vinakwenda.
Mm.
Nimeweza kwa sababu ni kama tulivyoongea, mwanamke ninavyoamini, mwanamke kapewa kipawa kikubwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ndio maana utamkuta ana mtoto mgongoni, lakini hapa juu ana ndoo ya maji au ana kuni, hapa chini kashika mzigo mwingine, aidha ni maji au kitu kingine.
Mm. Mm. Mzigo mwingine maji, ndio. Mm.
Kwa hiyo mwanamke ana kipawa chake Mwenyezi Mungu alichomjalia, lakini pia nachoweza tu kusema kwamba ni kutokuwa mvivu, ni kuamua kwamba lazima na wewe utafute riziki kama wengine wanavyotafuta, sio kukaa na kusema tulie, useme, usikitike, usononeke, usisaidiwi.
Mm. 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 Mm.
Usaidiwi na nani?
Mm.
Pambana.
Mm.
Wanawake tunaweza. Kwa hiyo inawezekana.
Mm. Mheshimiwa Kabula, tumemzungumzia hapa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
Ndio.
Lakini pia tukazungumza kwamba namna ambavyo amefanya mambo mengi mkoa wa Mwanza, miradi mikubwa kama ile ya Busisi na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kama mbunge wa viti maalum, na wanawake ni wengi zaidi ndio mnapiga kura nyingi zaidi. Ukipima upepo mwakani mama, kura vipi, mmejipangaje kama wanawake mkoa wa Mwanza kwa upande wa mama mwakani? Mungu akitujalia afya njema pia na yes, na uhai wake.
Ya, kwa kweli kama unavyosema ukubwa ni afya njema na uzima.
Mm.
Lakini nikwambie, nikuhakikishie. Nafikiri hata wewe, kwa sababu wewe ni uko kwenye media, unaweza uka note kitu fulani. Asilimia kwanza kwa wanawake, mama ana 100% hata na kupita, kwa sababu wanawake wa Mwanza wanamkubali sana Mama Samia.
Okay. Mm. Mm.
Mfano si wanawake tu na wanaume, ila nafikiri umeniuliza wanawake kwa sababu mimi ni mbunge wa viti maalum na husika zaidi na wanawake.
Mm-hmm. Wanawake sio ya wa viti maalum inapenda wanawake, yes.
Ukitaka kujua hilo na ukweli wake utaona tulikuwa tuna siku ya tarehe 14 kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini vile vile tulizima Mwenge kitaifa Mwanza, wa Mwanza ndio ulikuwa kilele cha Mwenge.
Mm. Ndio. Ya Mwalimu Nyerere, kifo cha Mwalimu Nyerere, lakini pia ya Mwenge. Yes, yes. Yeah. Mm. Mm, mm, mm.
Nafikiri uliona umati wa watu ulivyofurika ndani na nje, na furahisha kulijaa, nje ya Kirumba kulijaa, ndani kulijaa, kiasi kwamba hata watu walikuwa wengine hawajakaa, imebidi wasimame angalau kufanya ile space itoshe.
Kweli. Ya kama mafuriko yale. Ya wengi. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm. Yeah, kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ule mwitikio ndio unaweza kukupa picha halisi, picha halisi kwamba Mwaka kesho kwa sisi Mwanza tunakwenda kufanya nini?
Mm. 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 Mhm.
Sisi Mama Samia 100% na zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa wanawake na kwa wanaume.
Mm. Mhm.
Mama Samia anakubalika sana sana sana.
Mm. Okay.
Hilo tukio la tarehe 14 linaweza likakupa picha.
Mm. Yeah, yeah, tutazama ilikuwa taswira.
Kama hukuliangalia live, basi tizama hata hiyo ndio taswira inaweza kukwambia Mama Samia ana hali gani mkoa wa Mwanza, ukanda wa Ziwa.
Ni kweli. Mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa kwa ujumla, yes. Nafikiri ya nafikiri kanda ya ziwa yote kwa jumla, kanda ya Ziwa kote, maana kuanzia mikoa ya Mara, mkoa wa Mara, Mwanza kote, Simiyu, Shinyanga, Kagera kule mpaka ni kweli Mama Samia anakubalika.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Kanda ya Ziwa, ndio. Ndio. Kote. Hana tatizo, hatuna tatizo naye.
Kwanza ya ni kweli Mheshimiwa Kabula mimi
Yeye ndiye anatudai. Yeye ndiye anatudai.
anadai nini Mheshimiwa Samia? Anadai nini?
Anatudai kula.
Kura. Ni kweli.
Anatudai kula.
Ni kweli.
Kwa sababu aliyoyafanya ni mengi, ni mazuri sana sana sana.
Ni kweli.
Sasa anahitaji apate haki yake. Apate malipo yake ambayo ni kula nyingi za kishindo. Na wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa wako tayari.
Hivi Kabula Enoch Shitobela ametoka kwenye familia namna gani?
100%.
Amekulia, amezaliwa kwenye, labda amezaliwa akakuta familia zile mezani kuna nido, kuna nini, kuna yani akiamka asubuhi au Mheshimiwa Kabula amezaliwa kwenye familia ya Mzee Enoch, au kwenda shuleni peku pengine. Amekuta hali ikoje kwa Mzee Enoch?
Yani kwa kweli mimi nimezaliwa kwenye familia ya kawaida. Babangu alikuwa mfanyabiashara.
Okay. Ah, ndo kalisi kule biashara.
Nimelisi huko kwa babangu.
Ndio.
Babangu alikuwa mfanyabiashara. Alikuwa ni mzee mwenye upendo sana. Ni wazee lakini wa kikoloni.
Wazee zile.
Yaani hataki mchezo. Yaani huwezi kwenda siku hizi watoto wetu wanakuja mami au dadi nini. Yaani anaweza kukuomba chochote. Kwa sisi kidogo ilikuwa mpaka ujiulize, je, naenda kulisema hili hapa itakuwaje?
Namwambiaje mzee?
Yaani hivyo. Lakini kwa kweli alikuwa ni mzee mzuri sana mwenye upendo. Kwa kweli ametulia vizuri. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba hata unaweza kujisimamia.
Okay.
Yeah.
Okay. Mama alikuwa mtu wa namna gani? Mama paka mama sema namna gani?
Mama yuko ana 93 sasa.
Sasa pole sana.
Asante sana.
Mzee ndiye alitangulia mbele za haki. Pole sana.
Ametangulia ya.
Pole sana.
Asante sana.
Mwisho kabisa, kwa hiyo ukiondoa bunge, Kabula ni mama, ni mke, ni
Mwandishi, we mchokozi sana.
Karibu sana. Ukiondoa usia, maana nasema kwanza wanasema kwa huyu mwanamke mrembo kweli anaweza kafua kweli na ubunge wake huyu anaweza kaingia kweli jikoni kupika kweli.
Yeah, mimi
Yaani nataka hayo mambo. Unajua watu wanawaza hivi, bunge wanawake ukimwona Mheshimiwa Kabula anapong'aa hivyo na nini tena anaweza kaingia jikoni kweli kupika kweli kwa ni mke ni mama, lakini pia anaweza kaingia anapika, anafua nguo, anaosha vyombo kweli Kabula.
Yeah, mimi ni mama wa watoto 4. Yeah, ni kwa hiyo ninapika nikiamua kama siko kwenye kazi za jimbo, labda weekend moja watoto wangu wapo nawapikia, na kama kuna nafasi ya kuwafulia nitawafulia chochote kile. Nafanya kama mwanamke mwingine kama kawaida kabisa.
Kama mwanamke. Na sokoni pia kununua mboga.
Kila kitu. Na mimi huwa napenda kufanya vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo bunge haukutoi kwenye nafasi ya umama au nafasi kama mke.
hapana. Hapana. Mimi ni mama ambaye nimekamilika kabisa.
Okay.
Ninafanya kazi za kimama zote na kuangalia majukumu yangu ya kuwa mzazi na mama bora.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, alikuwa ni mahojiano maalum kabisa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela, ambaye tumezungumza naye mambo mengi kadha kadha ya kisiasa, lakini kubwa zaidi ameelezea mambo makubwa ambayo yamefanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Mwanza. Tafadhali, hii ni Uhondo Online TV, mwenzangu ni Fadhili Komba, mimi naitwa Brighton Masalu.